Unajua barua aliyoileta Feisal ilikuwa ya ombi la kuvunja mkataba, na kama nilivyowaambia nyuma, Tanzania ndio nchi pekee ambayo mchezaji hawezi kuvunja mkataba bila kuhusisha TFF. Kwa ile barua ya mwanzo Feisal aliyoipeleka Yanga ilikuwa procedural error upande wake, kwa sababu Tanzania TFF ina sheria yao ya kusema kwamba ni wao pekee wenye mamlaka ya kuvunja mkataba. Sasa hapo ndo kwenye ubishano. Tusubiri hiyo tarehe ilopangwa tuone kama ili shauri litatolewa maamuzi.
Uongozi wa klabu unasema kwamba ulishatoa utaratibu kwamba Feisal kama anahitaji kuondoka waende mezani. Hamuoni kama sasa ni wakati wenyewe kurudi mezani na mkayamaliza bila kuja huku TFF?
Kwanza unajua kuna haki za mchezaji na haki za timu, lakini itambulike kwamba hakuna sheria duniani chini ya mpira ya kulazimisha mchezaji akatumikie timu hata kama ana mkataba. Kwa hiyo mchezaji anaweza akasaini mkataba leo na akaamua kuuvunja kesho, hata kama ulikuwa miaka 5. Sawa? Ila kama timu itakuwa inapinga, only avenue ni kupeleka kesi walipwe fidia. Lakini specific performance, kumwamrisha mtu akatumikie timu au hata kazi, hata mwajiriwa wako, hairuhusiwi chini ya katiba yetu, hairuhusiwi kwenye mpira kabisa.
Unadhani Yanga kipi kinawapa nafasi hiyo ya kung'ang'ania kwamba Feisal lazima acheze?
Sogeeni kidogo bwana, inatosha.
Hilo sizijui.
Hawa, hebu sogea bwana.
Na sisi hatujaipokea, ndio maana tuko hapa, lakini kwa vitu anavyoviomba hapa tayari sisi tushavitoa kwenye press statement yetu. Ni kwamba anayemhitaji Feisal aje klabuni. Akitaka kuondoka Feisal aje klabuni, utaratibu anaujua afate, basi tupeane mkono wa kwaheri. Otherwise sina la kusema zaidi ya hilo, nawashukuru sana. Asanteni sana.